Ni Januari ya tarehe 23 mwaka wa 2023. Hapana shaka timu zote hizi mbili ni timu ambazo zinapapatuana katika msimamo wa PBZ Premier League. Timu zote mbili tayari zipo uwanjani na zinapeana mikono kuashiria mambo ni fair play. Timu ya KVZ Zanzibar, kikosi cha Valantia, matimu captain wako na wanapiga kikao na waamuzi wa mchezo. Kiitifaki ni assistant coach na Abdul Ghani Msoma, huyu ni mchezaji wake wa zamani kweli kweli. Lakini benchi la ufundi miongoni mwa walimu ambao wana CV kubwa, Amri Said, wenyewe wanamuita Sam, mchezaji wa zamani wa timu ya Simba. Moja kwa moja katika uwanja Amani, PBZ Premier League. Yusuf Makame Chande yuko vizuri pale kwenye lango, pigwa mpira lakini unapaa juu juu, umetangulizwa pasi, imewekwa tena, nipe nikupe hiyo, nafasi nzuri, umetandikwa mpira ndani, lakini mpira umekuwa mkubwa na unakwenda kurusha mpira, imewekwa moja ndani kule. Darwish nyaka mpira vizuri, limetandazwa mpira mbele kule. Haya, Munzir Diara ndani ya kisanduku. Munzir Diara amejiangusha, mwamuzi amesema nyepesi, umeondoshwa mpira juu juu. Kwa hiyo leo kuna vita ya mafundi. Edza ametanguliza mpira vizuri, Edza ameingia ndani kule, lakini ulinzi umekuwa imara kweli kweli, goal kick. Abdullah Dennis, Ezra, nafasi nzuri Ezra! Ezra Ernest anazitikisa nyavu za lango la timu ya KVZ ya Zanzibar. Mlinda mlango alikuja kuogelea hivi kama kidagaa ipo katika maji, angalia ile ikawa nyepesi kwa Ezra.
Dakika 16 timu ya Malindi wanapata bao la kuongoza lililofungwa na mchezaji.
1-0. Juma Lawrence amepindwa mtu kakubali, ingezwa cross ndani kule, kona, ingezwa cross. Patrick Jude anaukimbilia, lakini imekuwa pasi safe yote, ametamaliza mbele kule, nafasi nzuri, mlinda mlango ametokea, ametenda madhambi, mwamuzi amesema ni madhambi ametendwa, mwamuzi yupo chini pia, lakini assistant coach Ali Khalid Omar anatoa maelekezo, angalia madhambi aliyotendwa, angalia ilivyoingia, ni faida ya marudio ya picha. Mwamuzi anaonyesha ishara ya kadi nyekundu. Dakika ya 21 ya mchezo, vikao vya hapa na pale, lakini pia naona baadhi ya viongozi ambao ni wajumbe wa bodi ya ligi ya Zanzibar. Mlinda mlango kwa upande wa timu ya Malindi, Yusuf Makame Chande ameshakula umeme, ameshakula kadi nyekundu, na kwa sasa basi Sheha Abdullah Ali atakwenda katika lango lile. Hauwezi kuruhusiwa kuendelea kama hakuna mlinda mlango.
Dakika ya 22 goalkeeper wa Malindi Yusuf Makame.
Anatolewa Patrick Jude,
Wakati huo huo Malindi wamefanya mabadiliko, mchezaji aliyevalia jezi nambari 7 Patrick Jisom anaenda bench, nafasi yake inachukuliwa na Sheikh Abdallah Ali aliyevalia jezi nambari 30.
au unaweza kumuita pia Patrick Jude. Sheha Abdullah mlinda mlango atakwenda kuhakikisha kwamba lango linakuwa salama kama vile ambavyo. Haya, mpira wa adhabu unakwenda kupigwa. Babu Nyaka mlinda mlango ya miaka miwili. Kwa hiyo kama watamuongezea basi ni wao wenyewe tu. Imewekwa pasi tamu ile, Salum Babu, Soka Night. Haya, Ezra Ameingiza ndani kona. Kwenye amuita Babu akitokea timu ya Mwembe Makumbi. Haya, kona hiyo inakwenda kuchongwa. Ingizo cross ndani kule, kataliwa. Ezra anakwenda kupewa kadi ya njano. Mwamuzi alikuwa tayari amesha ingia katika mifuko yake. Anapewa kadi ya njano kwa makosa ambayo ameyatenda. Imetupwa juu. Saif Chote. Salim Babu. Salim Babu. Said Omari Natepe. Rahim Shomari amelazimisha mpira. Baba Tizole. Mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Hey. Salim Khamisi Salim Babu anaifaidisha timu ya KVZ. Angalia marudio ya picha hayo. Madhambi ambayo ameyatenda ni Omar Ame. Kazi nzuri ambayo ilifanywa na Rahim ya kulazimisha mpira ule pale, lakini ndivyo hivyo tena, vita watu wawili. Mundhir Diarra 1-1. Sheha Abdullah Ali, angalia mpira ule,
Iliyofungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 7 Munzir Abdallah Diara.
engo zilikuwa ngumu kweli kweli.
Malindi 1 KVZ 1.
KVZ 1 Malindi 1, ubao unasomeka hivyo, amelevel scoreboard. Na sasa ni kwenda kuiangalia sasa mambo atakuwa vipi. Ukumbuke pia Malindi wapo pungufu ya mchezaji mmoja, na timu ya KVZ wamekuwa wakilifikia lango la timu ya Malindi zaidi. Humud Suleiman, Humud Pota ingiza cross ndani, ile panda pasi nzuri, oh, kosa hapa na hapa, umewekwa ndani, nafasi nzuri ile pale, kona ingizwa ndani kule, nafasi nzuri Said Omar Natepe, mpira ule pale upo juu juu, mlinda mlango ameonyaka mpira. Na dakika 45 za kwanza kuhakikisha kwamba wanakaa juu ya msimamo wa ligi kuu ya Zanzibar. Mabadiliko yanafanyika. Rashid Isaac imewekwa pasi nzuri, Mundhir Diarra ndani ya kisanduku kule, Mundhir pongwa mlinda mlango. Hiki ndio kizazi cha dhahabu kwa upande wa timu ya KVZ ya Zanzibar. Pembeni Ezra ameutanguliza mpira vizuri, Ezra eka cross kwa moja ndani kule, nafasi nzuri, Salum Khamis Salim Babu anakwenda kucheza kibatabata, jina la mtu mzima, lakini yeye ni kijana mdogo tu. Iliyeko moja ndani ile hakena kuiunganisha tu, haikuwa kazi ngumu, hapa na hapa.
56 timu ya KVZ wanapata bao la pili lililofungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 17 Salim Hamis Salim.
2-1, KVZ 2 Malindi 1.
Malindi 1 KVZ 2.
Salim Khamisi Salim Babu imewekwa pasi ndani kule, Salum Babu pangua mlinda mlango, bado Rashid amekiwa tena, amekataliwa. Ingizo cross, nafasi nzuri, pesha pira juu, amekula mtu kikoi. Babu anaficha vizuri, Rashid Abdul mlinda mlango amepangua kona. Angalia nafasi ambayo ameitengeneza timu ya KVZ ya Zanzibar.
Lakini ndivyo hivyo tena, utulivu haukuwa mzuri. Mpira na mpuna, lakini Mohamed Mfupa, lakini pia Abdul, ikiwa tena Salum Gado tamu ile imetengwa, imepindwa mtu kakubali. Abdullah Dennis amefanya kazi vizuri kabisa kutibua mpango ile ambao umeanzishwa, lakini Brasangula anaenda kumuongezea pressure, iko ndani, cross nzuri pale, Humuri Pota amebatizwa kona. Angalia nafasi hiyo, picha za marejeo hizo zinatupa faida. Mpira wa adhabu ambao ungelikwenda kwenye lango ungelimsumbua mlinda mlango. Ingizwa ndani vizuri, nafasi Ezra
Dakika 88, mabadiliko kwa upande wa KVZ, mchezaji aliyevalia jezi
Wakwenda ameingizwa cross ndani, gonga kichwa, mpira KVZ 2 Malindi ni 1, na anapewa kadi ya njano. Ingizwa mmoja ndani ule Pandaba Kalo, mpira umesharushwa. Dakika 90, mwamuzi amepiga kipenga kuzitamatisha.
Dakika 90 zimekamilika mchezo wa PBZ.
Full time KVZ 2 Malindi 1.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.